Ndio kosa lake. Kosa la Magufuli ni kudhibiti watumishi hewa, ndio kosa lake. Kosa la Magufuli ni kujenga miundombinu bora katika nchi yetu. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha elimu bure kwa Watanzania wote. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha mtoto wa maskini anapata mikopo chuo kikuu. Kosa la Magufuli ni kuhakikisha wanawake wanaheshimika na wanapata nafasi katika nafasi za uongozi. Kosa la Magufuli ni nini? Uzalendo wake kwa nchi yetu ndio kosa lake maskini. Akili yake anayoitumia kufikiri pakubwa kwa maslahi ya nchi yetu ndio kosa lake. Hana kosa lingine. Na wanapambana usiku na mchana, hawalali. Kwa akili hizi za Magufuli, kwa uzalendo huu wa Magufuli, wana mashaka vyama vyao vitakufa kifo cha mende, chali paka cha, hakuna kesho. Wana mashaka. Wao nadhani makanisa yakiongezeka waganga wana amani? Hawawezi kuwa na amani. Ukweli umetamalaki, uongo lazima uanguke. Hii ndiyo shida tunayoipata sasa. Wameamua kuwa vibaraka, wameamua kutumika. Akitokea raia wa nje akaikebehi Tanzania, wao wanachukua ujumbe wa raia wa nje, wanaugazeti, wanaupamba, wanauamplify. Kwa wao matusi dhidi ya nchi yetu ni bora zaidi kuliko kuisifu nchi yetu. Kwa wao maadui wa nchi zao wa nchi yetu ni marafiki wakubwa zaidi kwao kuliko marafiki wa ndani ya nchi yetu. Hawa ndio aina ya wapinzani tulio nao. Watu wa hovyo hovyo tu. Na wanadhani watu watawaogopa wasiwaambie. Nani anawaogopa wapinzani wa hovyo hawa? Nani anawaogopa? Vibaraka wa wazi hawa. Nani anawaogopa? Watu wa babaifu, wadhaifu, wafu wa fikra, nani anawaogopa hawa? Watu ambao wamejitoa mhanga kuihujumu nchi yetu wazi wazi, nani anawaogopa hawa? Watu ambao wameamua kupingana na juhudi za kuleta maendeleo kwenye nchi, nani anawaogopa hawa? Nataka niwasihi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katika uchaguzi wa mwaka huu, kwa aina ya wapinzani tulio nao ambao wao wenyewe wameshindwa kuongoza hata vyama vyao, kusimamia hata msingi wa katiba zao, kusimamia maslahi ya wanachama wao, aina ya wapinzani hawa tutawashinda. Tutawashinda kwa sababu zipo sababu za sisi kushinda. Sababu ya kwanza, chama chetu ni imara, madhubuti na kina uwezo wa kukabiliana na chama chochote katika medani ya siasa za nchi hii. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, tutakuwa na mgombea ambaye kila Mtanzania anamhitaji kwa sababu hana mashaka juu ya utayari wake, hana mashaka juu ya maamuzi yake, hana mashaka juu ya uzalendo wake, hana mashaka juu ya mapenzi aliyonayo kwa nchi yetu. Kwa mgombea huyo CCM itashinda. Lakini tutakuwa na ilani bora iliyobeba matarajio ya Watanzania. Kwa ilani hiyo Watanzania watatuamini, watatupa kura. Lakini chama chetu kitashinda kwa sababu kitakuwa na wagombea wanaokubalika, wanaotokana na wananchi, mahitajio na matarajio ya wananchi wenyewe. Chama chetu kitashinda. Lakini chama chetu kitashinda kwa sababu tunamuomba Mungu chama chetu kishinde, na chama chetu kitashinda kwa sababu tunawaamini Watanzania kwa kazi tuliyowafanyia na kwa imani walio nayo kwetu, wataturidhia kuweza kutuchagua ili tuweze kushinda kwa mara nyingine. Chama chetu kitashinda. Wakati wenzetu wanashindana na sisi kwa uongo, sisi tutashindana nao kwa kuwaonyesha ukweli na kazi tuliyoifanya kwa maslahi ya Watanzania. Chama chetu kitashinda.